Ya huzuni.
Kwa jina naitwa Zablon Alphonse Bwenze Tibendana, mzaliwa wa Mwanza lakini Mara ujombani, naipenda sana biashara. Yeah.
Matokeo mapokeaje?
Matokeo nimeyapokea, lakini fair play haikuwepo. Refa aliegemea sehemu fulani. Sijajua kama alikuwa amebeti au uongozi hususan uongozi ulibeti, sielewi. Kwanza kabisa ulinzi wetu hauko pamoja na sisi mashabiki. Wanakuwa wanatubana sana. Adhabu tunazozipata ugenini ndizo tunazozipata nyumbani.
Kwa umetoka moja kwa moja Mwanza kuja kushabikia timu yako biashara?
Niko ujombani na miaka 12 Musoma.
Huko Musoma hapo.
Yeah.
Na kwa nini unaona Simba ni wabovu kama wamebebwa na refa hivi?
Simba sio wabovu, lakini hata pamoja na mchezo wao fair play haikufanyika. Kuna makosa yanafanyika, linesman anaferi, mwamuzi anaferi.
Mbali na maamuzi ya mwamuzi, timu yenu labda ilifeli wapi?
Timu yetu kidogo mbele ushambuliaji kidogo ndo naferi, lakini beki nyuma tuko vizuri, mashambulizi ya pembeni yako vizuri katikati.
Kumweka pembeni kocha mkuu muone kama nimekuwa tatizo kubwa leo kupoteza mchezo huu.
Kocha mkuu ana matatizo yake binafsi, hatujamweka sikajiweka mwenyewe na shida zake. Yeah, hakuwepo na uvumilivu, changamoto hazipo. Wewe ukishinda njaa siku moja unahama kwako.
Wakati na timu zinaingia pale getini nilikuona mshike mshike pale, ulikuwa unaruhusu magari, ulikuwa mkali kweli.
Naam. Ndio.
Alafu ukijiamini timu yako inapata matokeo.
Naam.
Mwisho wa siku umekuwa mnyonge.
Vizuri. Hayupo anayeingia kwenye mtihani akijua kwamba anaenda kufeli. Kila mmoja hujua tu naenda kushinda, naenda kushinda. Yaani matokeo ndani ya 90 ndo matokeo hayo.
Kwani mnakuwa wakali wakati mechi tatu huko nyuma hamjafanya vizuri? Kwani ya Simba tu mnaonekana mmeonewa?
Kila mmoja hujitutua akiwa nyumbani kwake, hata kama ni kilema lazima kwamba hapa naliwezeka hili. Like, ndo hivyo. Ni moja ya 90.
Yote kwa yote, sasa unaambiaje mashabiki wengine wa mkoa wa Mara ambao kwa asilimia kubwa walikuwa upande wa Simba?
Naam.
Labda siku nyingine ikija timu kubwa kama Yanga unawashauri nini sasa?
Uzalendo wao unakosekana mbele yetu. Uzalendo wao unakosekana mbele yetu. Nadhani nia yao, njozi zao, timu ishuke na haishuki. Timu haishuki. Tutafanya vizuri, Mungu atasaidia. Timu haishuki, yuko pamoja nasi. Hata msimu jana tulikuwa hivi hivi tunasuasua. Dede dandago dede, lakini mambo yanaenda. Timu haishuki, tutabaki ligi kuu. Msimu ujao Simba utamuona hapa, Yanga utamuona hapa na wengine wote watakuja hapa.
Ukata vipi? Nasikia kuna ukata sana.
Ukata huko vile. Yaani haupo ukata kivile kama unaaminishwa uongo.
Nasikia wachezaji hawana maji kule hotelini.
Ni changamoto. Maji yapo, pesa wanachukua, ni kucheleweshwa tu kwa pesa kufika, lakini pesa wanayo. Waulize no.
Zinafika kwa wakati.
Kufika kwa wakati ni changamoto ndogo ndogo za kempu, pengine namna mje inapopitika hela ndo kuna changamoto ndogo ndogo, lakini pesa wanaipata vizuri.
Waambie tena mashabiki wa biashara wakusikie kwa sauti ya juu.
Nasema hivi, biashara haishuki na msimu ujao watamuona Simba hapa na Yanga watamuona.
Lisi Poultry Project yan LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.